Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 2 mwezi wa 3 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia TRA yashtuka kukithiri kasi ya magendo mipakani, habari kwa kurasa wa 4. Kona ya afya, fahamu undani kuhusu saratani ya shingo ya kizazi, habari kwa kurasa wa 7. Na Papa Francis awekewa tena mashine ya kupumua, habari kwa ukurasa wa 17. Ripoti maalum wafugaji kuku hatarini, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yaahidi kufanya kazi madai ya NETO, habari kwa ukurasa wa 3. Mapesa yamiminika kampeni ya kuchangia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari yao iko ukurasa wa 2. Na Rais Samia Suluhu Hassan aonya njama hujuma bandari, habari yake iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwananchi kurasa za mbele wenyewe wakituambia ukiukaji kanuni za bodaboda hatari kwa afya ya watoto, habari kwa ukurasa wa 4. Mkakati mpya wa Rais Samia Suluhu Hassan, habari yake kwa ukurasa wa 4. Na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, kwa nini tuko tayari kufanya kazi na Daktari Slaa, habari yake kwa ukurasa wa 2. Sakata la Donald Trump Zelensky laibua msaada Ukraine, habari kwa ukurasa wa 5. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani wenyewe akituambia kurasa za mbele, Mirudi yaitengea Simba Sports Club siku mbili, habari kwa ukurasa wa 4. Arteta Kimmich wapo mezani, habari kwa ukurasa wa 4. La Liga leo Jumapili ni FC Barcelona vs Real Sociedad saa 12:15 jioni, habari yake kwa ukurasa wa 4. Simba Sports Club wamtandika Coastal Union 3-0, aeleza sababu wakishushia kipigo Coastal. Mukwala apiga hat-trick, habari yake kwa ukurasa wa 4. Mpanzu waleteni na wataka Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake kwa ukurasa wa 4. Kwa mtutu wa bunduki, habari kwa ukurasa wa 5. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mzalendo kurasa za mbele wakituambia SMZ yatenga bilioni 1.5 usafi uhifadhi fukwe, habari kwa ukurasa wa 4. Shimoni faragha za taarifa binafsi, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania lango kuu Afrika Mashariki, Daktari Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 3. Kassim Majaliwa, viongozi wa dini endeleeni kuliombea taifa, habari kwa ukurasa wa 4. Na Daktari Doto Biteko awaonyesha fursa wanawake uchimbaji madini, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, Daktari Mwinyi anavyojali watu kwenye ulemavu Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Msigwa ni kama mafanikio ziara Rais Samia Tanga, habari kwa ukurasa wa 4. Naligeuza katika michezo na burudani, Mzalendo akituambia ujenzi kijiji cha michezo kutumia bilioni 459, habari kwa ukurasa wa 5. Simba hii ya moto Mukwala apiga hat-trick dhidi ya Coastal Union, habari yake kwa ukurasa wa 22. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika atupa kombola Msimbazi, habari kwa ukurasa 21. Na Juma Kaseja Juma akoshwa kasi ya Simba Sports Club kimataifa, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wakituambia Tanzania yataka nchi zisaini mkataba kupinga nyuklia, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan atoa msimamo wa bandari, habari yake kwa ukurasa wa 4. Barabara ya Endani Singida kujengwa kwa PPP, habari kwa ukurasa wa 2. Sam Nujoma ahitimisha zama za upigania uhuru Afrika, habari kwa ukurasa wa 18. Msigwa ni kama mafanikio lukuki mkutano wa kahawa, habari kwa ukurasa wa 3. Viongozi wa dini wa muombea Biteko aeleza Samia alivyonufaisha wanawake wa madini, habari kwa ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanatuambia bosi wa Manchester United kutangaza utalii wa Tanzania, habari kwa ukurasa 22.
Mkongomani mshindi BSS, habari iko ukurasa wa 21. Simba Sports Club yaiduaza Coastal Union, yaitandika goli 3-0, habari iko ukurasa wa 22. Kazi ipo kombe la shirikisho, habari iko ukurasa wa 22. Amdi alalamikia uwanja, habari iko ukurasa wa 22. Gazeti la Nipashe wenyewe kurasa za mbele wakituambia TRA yashtukia kukithiri kasi ya magendo mipakani, habari kwa ukurasa wa 4. Na kona ya afya, fahamu undani kuhusu saratani ya shingo ya kizazi, habari kwa ukurasa wa 7. Wafugaji kuku hatarini, habari kwa ukurasa wa 4. Na Papa Francis awekewa tena mashine ya kupumua, habari yake iko ukurasa wa 17. Serikali yaahidi kufanya kazi madai ya NETO, habari iko ukurasa wa 3. Na mapesa yamiminika kampeni ya kuchangia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari iko ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan aonya njama hujuma bandari, habari iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Nipashe wanatuambia Rodri arejea mazoezini Manchester City, habari iko ukurasa wa 22. Mkwala yaipaisha Simba Sports Club Arusha, habari iko ukurasa wa 22. Mirudi uwanja umepunguza dozi, habari iko ukurasa wa 21. Sunday News kurasa za mbele wenyewe wakituambia a post operation Samia demands efficiencies, news is on page 2. Order Northern Oil deals to use Tanga Port, the news is on page 4. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo. Tarehe ya leo ni 2 mwezi wa 3 mwaka 2025, Jumapili safi kabisa. Nilikuwa nakuletea kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.